Mzee Kivuli, Mzee Kivuli.
Oya ni aje?
Ishi.
Shwari shwari.
Shwari kama kaa.
Ah, kwa umetulia.
Aye mama. Mama, niko napata kitu hapa, Mungu anachokibariki kiweze kutupa nguvu.
Sana katika ndio. Yaani katika vitu Mungu amebariki ni hivi vitu.
Yaani hakukosea hata kidogo mwana.
Hebu na mimi nipige, maana hivi vitu vyangu yani vibaya mno.
Naona tumia hivi. Lakini serikali inakamata, inazuia.
Ah, achana na serikali, wanazuia zuia tu wao na wao hawajawahi kuonja.
Ngoja nitoe kitu kingine, maana hichi kilikuwa kidogo, ngoja nitoe kitu kingine.
Ah, leta leta vitu.
Unajua mwana.
Mchawi? Mchawi hapa hawagusagi. Piga hivi vitu hivi. Ah, mchawi wapi mbali? Kwa vitu vimebarikiwa na Mungu.
Upepo tatizo.
Hebu sikia wewe unaonekana wewe vitu hauna ubobezi navyo. Yaani wewe
Sema mwanangu, baridi mwanangu. Kula vitu, kula vitu.
Ah.
Mimi nimekwambia
Professional. Hapa.
hapa inabidi ufanye ewa.
Shikilia hapa.
Ngoja kusaidie mwanangu.
Maana hawa unajua sisi kwanza ni wamoja.
Hapa naona kuna uchawi mwingi.
Kwa mambo
Sema nini? Piga kama pafu tatu afu nisaidie na mimi niendeleze.
Hivi.
Sema pasta nini? We muongo pasta.
Naona kitu kinaingia hicho.
Kitu kinaingia.
Kitu kinazama. Kitu kinazama mwana. Afu sema unajua napenda sana na ukarimu wako.
Kabisa mwanangu, unajua sisi wana ni kulindana.
Unajua bwana familia, sisi ni familia.
Tunalindana hizo.
Sasa wewe ndio tupige picha ili nikienda mjini pale. Mbona kukumbuka na tambo.
Aisee, unataka ukaniweke kule?
Wewe basi familia.
Aisee mwanangu, aminia hizo. Unajua nini? Waga navisikia tu hivi vitu.
Subiria. Basi familia, mimi familia siwezi nikakuacha hivi. Tunagonga bonge la picha hapa leo ukifika kule na waonyesha kwamba na kule wana wako nini.
Amina.
Unaelewa watu watu.
Unyama mwingi.
Wewe wakamini sogea. Kama
Au mwanangu shasizi.
kusizi hapana. Unazungumzia kusizi. Hapana. Hebu.
Au tayari mwanangu shasizi. Vipi kuna shida? Ulizani unaweza kunikimbia? Mimi sikimbiwagi. Mimi sikimbiwi. Ulizani unaweza kunikimbia?
Hodi.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanya tusile kwa amani.
Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini.
Wao mke wangu.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, unafanya watu wasilale, unanyatusile kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini.
Sikilize kijana, unajiangalia nini? Unajishanga shanga eti? Hapa hakuna mtu anayekuona wala kukusikia. Potea!
Sasa kule nimefika kule shambani. Ila sasa kuna shida moja ambayo sijaelewa elewa inakuwa kuwaje. Kuna mtu kalimalima pale katikati ya mpaka wetu, kalimalima nani mchicha.
Kalima katikati.
Sasa yani mpaka huu hapa kalima kabisa, yani kakaribia na eneo letu hapa. Sasa sijajua kama amemruhusu.
Karibu mchungaji.
Nimepishana na vitu vizuri hapa.
Karibu tupo.
Hapana mchungaji. Chakula chako kipo kabisa.
Eti?
Usiwe na wasiwasi. Karibu.
Eti hapo.
Leta hicho kiti. Mchungaji karibu kaa. Chakula chako kipo sio hofu.
Asante sana.
Rashidi, hebu ngoja kwanza. Ulikuwa umekwenda wapi? Alafu hivi unafahamu kwamba hiki kijiji ni hatari sana? Mimi mwenyeji wako, hujawahi kuniona hata siku moja natembea kuliko, yani wapi ulikuwa umeenda?
Unajua sisi watumishi wa Mungu tuna kazi kubwa sana. Nilikuwa huko natafuta kondoo waliopotea. Naona sasa.
Alafu hebu subiri. Mbona kama nasikia harufu ya mihadarati? Uwaga unatumia?
Mihadarati? Si kabisa hii. Kentiki. Yaani nilipokuwa nimeenda sasa kuzitafuta hizo kondoo. Sasa nimeenda kuwahubiria wahuni masela ile oi oi nini, unaelewa? Kuta wanapiga. Kwa hiyo harufu unayoisikia labda yule moshi uliokuwa wanatumia ndio umebaki kwenye mavazi yangu.
Wewe utajua, ila kama unatumia acha.
Sisi watumishi wa Mungu bwana hatuwezi tukafanya hivyo vitu.
Hicho kitu kibaya.
Mchungaji. Karibu chakula.
Sasa ngoja nikuletee maji sasa.
Changamka cha.
Mama kaa tu nimchukulie maji.
Wewe mwagisha tu hapo. Yaani na njaa. Oh, huyu ni mwanangu. Nakwambia de Kendrick walikuwa.
Ushajuana na wahuni wakati mimi na miaka humu.
Wewe sisi sio mtumishi wa Mungu. Sisi tunatafuta kila aina ya kondoo, yani kuhakikisha Mungu anastahili na nini.
Mchungaji, kwa kweli lazima ufahamiane na watu wengi.
Sasa mbona uombi wewe?
Sasa tunafuna. Hiyo basi milahi.
Wewe bwana vipi? Kinachokushitusha ni nini? Kama huli viazi sema.
Mchungaji, labda utumie viazi.
Na nini sasa? Mama, mbona mimi?
Mchungaji, nini hiki?
Wewe si nimemaliza sasa hivi kuzungumzia masuala yale ya hapa. Umeshapiga zimekuchanganya kule. Haya ni nini kinachokufanya ushituke? Hii si viazi.
Viazi?
Kwa mimi sioni sasa.
Mchungaji, ni viazi.
Rashid, hebu acha mambo yako ya masiala.
Naitwa pasta.
Yaani kwa mienendo hii.
Mchungaji vipi? Amekuwaje huyu?
Mama, hili swala tunaweza tukawa tunalichukulia masiala kumbe lipo serious.
Hey. Sasa mimi nashangaa, tumfuatilie mchungaji amekuwaje? Twende tumfuate.
Sasa lakini hivi si viazi shida nini? Au bangi.
Hamna, ni viazi kabisa ile sielewi. Hebu twende. Twende tumuone.
Kijana Nasibu, moyo mzito na huzuni,
Saida.
mke wake amepumzika nyumbani peke yake,
Saida. Saida. Ndio basi mara moja bana.
anatafuta mwingine mapenzi tena, lakini kila anayemwona anapita mbali, machozi yakimwagika, kumbukumbu za muuma. Kila dada anayemwona anaona yule aliyepotea.
Nimesikia wito wako
Asante kwa kuitikia wito wangu. Unajua nini Saida? Unajua ni mtoto mzuri sana. Na tukiachana na uzuri, unajua kwa mbali nilivyokuona pale nikasema ulivyo mweupe na hicho kingo chako ulichokivaa leo cha mitego mitego. Alafu Saida, unajua mimi sikufichi na sio masiara. Unajua mimi nipo kwenye harakati za kutafuta nini? Za kutafuta mchumba. Nipo kwenye harakati za kutafuta mchumba sasa. I wish ungekuwa wa kwangu kwa Kiingereza lakini samahani. Unajua wengine tumetoka mjini lakini tunajifunza funza.
kwamba unatafuta mchumba. Kwa hiyo ni baada ya kufa mkeo ndio uje kunioa mimi, au unataka na mimi nife kama mkeo?
Sasa Saida, mambo yetu mimi na wewe yanamhusu nini marehemu? Yule tayari ameshamaliza mwendo. Yule kama mwendo kashamaliza. Hapo kinachotakiwa kuunga au kuweka muunganiko baina yangu mimi na wewe. Achana na mke wangu bana.
Siwezi kuachana naye kwa sababu hata mimi yani sipo tayari kuitwa malengo kwa saizi, ndugu yangu.
Saida, mbona unanitoa kwenye mada Saida?
Kwanza hebu naomba,
Nikubalie.
yeye naona kazi wanipotezea tu hapa muda.
Samahani Saida, samahani basi, samahani. Samahani kidogo. Saida, haki ya Mungu, Mungu mmoja tena. Sawa? Yaani nipo, yani kiufupi wazungu ninavyosikiaga mjini wanasema serious.
Ni wazungu ila mimi siendani na wewe.
Saida. Saida. Sasa Saida, hata kama japokuwa nimemsifia na weupe wake wote huko, kinguo alichokivaa, kwani alikuwa anamzidi nini mke wangu weupe? Mbona mke wangu alikuwa mweupe tu afu kwa mzuri? Nasema kifo cha mke wangu kimeniletea nuksi. Kila binti ninayemtongoza hapa kijijini lazima nikatae. Ila sishangai, hii yote imesababishwa na huyu mzee mjinga. Ila sasa nikimkamata, nikimweka kwenye mikono, hey, maji ataitauma. Hey.
Kijana, mbona unaongea peke yako hapa?
Hilo sio swali la kuniuliza. Kwa sababu gani? Hapa nilikuwa nikiongea, naongea nikimaanisha. Sawa? Sikiliza sasa mzee. Labda nikwambie kitu kimoja. Nilichokuwa naongea hapa ni kwamba siku nikimshika mzee Kivuli nikamweka mikononi mwangu, hatutomaliza salama. Sasa ili nikuonyeshe kile ambacho nilichokipania mzee. Sawa mzee.
Ukinikamata alafu unaniachia?
Nilikuwa nasubiri kwanza umeweze kucheka.
Hebu kamata tena. Nimeacha kucheka. Haya, kamata.
Nataka nikushike tena.
Shika.
Siogopi cheko lako baba. Cheko tu. Cheko nimeshalizoea. Sasa mzee. Mzee.
Nasibu vipi? Kwani mapenzi yanalazimishwa?
Sada. Sasa Sada, ona, samahani Sada. Ona, njoo basi, njoo tuyamalize. Sasa ile mkaba ni Sada? Ni mzee Kivuli. Inawezekana bado mzee anaendelea kunifanyia mimi kamchezo. Hii simalizie hapa. Hii simalizie hapa.
Mzee Kivuli umetushinda tabia, Unafanya watu wasilale, unanyatusi kwa amani. Uchawi wako umekuwa tabu kijijini, wazawa wanahama makazi, tumekosa matumaini, hatuna pa kukimbilia.